Hii ni harakati ya maisha jamaa langu, au sio?
Jikubali.
Poa poa bosi.
Poa poa mama.
Jikubali. Jikubali. Unajua nini baba? Mimi nikiona hichi kitu ana ndoa anavyoteseka, ndoa anavyoniongeza miaka kutokuoa kabisa.
Sawa. Unajua mwanzo mimi nilichukulia kwamba ni masiasa, ila kujua ni mzee wa swaga. Kumbe ni kitu ambayo tayari imeshaingia katika familia.
Na msela akaoa demu mkali mno, hamwezi katika maisha yake yale. Atukiacha kupepesana mwanangu, inabidi tuwe tunachambua wanawake wa kuoa.
Na jinsi alivyo sasa hivi ana stress.
Eh?
Msaidie sana jamaa, sawa?
Atakufa, atakufa mbwa huyo.
Mpambanie kuna nili. Ah, mapenzi tu jamaa langu.
Shemu habari?
Poa, nikusaidie nini?
Ah, Shemu, mama nimemkuta.
Mama wa nini?
Ah, Shemu, nilikuwa na shida naye tu kidogo.
Una shida naye? Shida gani?
Ah, na shida naye tu binafsi.
Binafsi ni mama yako huyu mpaka unakuwa na shida naye binafsi.
Shemu, mbona una panic? Kama yupo basi niitie niongee naye.
Mama hayupo, naomba uondoke kwanza, mimi na kazi zangu za kufanya unanichelewesha.
Shemu, mbona una panic sana Shemu? Naomba unisaidie kumpata kwa Lina. Alishafika huko?
Lina, unamuulizia kama nani wewe?
Lina mke wangu mimi.
Mke wako?
Ndiyo, Lina mke wangu mimi. Kwani hujui nini Shemu kinachoendelea? Hujui nini kwa mfano?
Mke wako kwa mahali gani ambayo umetoa wewe? Alafu kama ni mke wako, kwa hiyo hujamuulizia hapa. Si unaye yuko kwako?
Hivi Shemu, samahani. Anyway, sijaja kwa shauri hapa, naomba unisaidie kitu kimoja. Lina mimi alitoka jana kwangu, kabeba mabegi, katoka, sijui kwamba alielekea wapi, nikajua labda kashafika hapa nyumbani, ndio maana nikaja kumuulizia Shemu.
Unajua aliko. Tena usinishughulishe mimi, utatuambia tu alipo mpaka muda huu. Ina maana ameondoka nyumbani muda gani?
Shemu bana aliondoka jana asubuhi na hatujagombana. Shangaa tu kafika tu nyumbani, kachukua mabegi, katokomea na pikipiki. Sikujua kwamba ameelekea wapi, nikajua labda kashafika hapa nyumbani shemeji. Shemeji kama yupo basi naomba usinifiche, niambie tu kweli. Kama yupo niambie.
Hapa nyumbani hajafika. Na tangu ameondoka hapa nyumbani anaishi nyumbani kwako, hajawahi fika nyumbani. Kwa hiyo wewe ndio utatueleza kwamba ndugu yangu ameenda wapi na ulimfanya nini?
Shemeji, mimi kafikiria ushaga kuwa. Unajua nikwambia kitu kimoja sawa, atakiwa makinike basi mimi kitu ambacho nakwambia ni muhimu sana. Naomba unisaidie kwa hilo. Shida unatanguliza masiara. Kama yupo naomba unitie hapa nje.
Hey. Yaani nakwambia unachonieleza sikuelewi. Unalijua hilo?
Unielewi kivipi shemu?
Sikuelewi, sikuelewi.
Kivipi?
Nataka mdogo wangu.
Nikafikiria ushakuwa kumbe bado hujakuwa.
Yaani nakwambia hivi, tena ngoja hivi wewe unijui vizuri. Unaniambia kwamba amekuja huku nyumbani. Sija we.
Sijaja kwa sheria hapa shemeji. Please naomba sijaja kwa sheria.
Hebu kwanza hebu rudi step moja nyuma.
Sawa? Na kustai yupo kwenu ujue.
Hey, yaani hunijui tena hivyo ambapo sikukubali wewe, sikukubali hata kidogo.
Unanielewa?
Sijui mdogo wangu alikutoa wapi wewe.
Unikubali usinikubali, mdogo wako ananikubali mimi na mama ananikubali.
Ah.
Kwani hiyo nini kwa shida nini kwani?
Huyo ni mama na wewe ni mdogo wangu, lakini mimi sikukubali. Naomba kamtafute mdogo wangu popote alipo.
Please naomba hiki kidole kiwe na mpaka. Sawa, mimi sio mwanao kunishika kidole, sawa? Shemeji nakuheshimu sana ujue. Sawa? Nakuheshimu.
Yaani mimi tena mimi ndo sikuheshimu hata kidogo. Yaani leo ndo utanieleza kwamba mdogo wangu yupo wapi. Naona unijui wewe, unijui. Hebu jaribu kunivunjia heshima. Jaribu.
Kwani vipi? Unataka kufanyaje? Unashikia kiuno mimi, unanifungia kilemba mimi. Unataka kufanyaje sasa? Shemu. Mdogo wako yupo hayupo?
Ndio maana mama alisema wewe hauna adabu. Yaani
Ni moja, mdogo wako yupo, alifika hajafika hapa.
mama anakukubali lakini hauna adabu. Unataka kufanya fujo ukwani kwako. Wewe vipi?
Nimekuja vizuri sana hapa lakini umeshindwa kujistai mwenyewe.
Naomba uondoke, mtafute mdogo wangu popote alipo. Naomba uondoke. Ondoka.
Bwana Shemu, Bwana Shemu.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Nakuheshimu ujue.
Mimi pia nakuheshimu. Mimi pia nakuheshimu.
Nakuheshimu.
Na ondoka, Lina yupo hapa, ondoka.
Shemu. Shemeji.
We.
Nakufumua ujue. Unanijua vizuri sana.
Hey.
Unanijua?
Hivi hebu jaribu, jaribu.
Piga basi, piga. Nini?
Jaribu.
Nini piga?
Hebu ondoka. Ondoka, tafute Lina.
Vipi? Shemeji.
Namtaka Lina. Yaani hivi leo ndo utanieleza mdogo wangu ameenda wapi.
Shemeji. Shemeji.
Naomba uondoke.
Nimekustahi kwa muda mrefu sana ujue.
Ondoka, ondoka basi.
Sawa?
Unajua mimi si nilivyo sikukubali wewe, ondoka.
Unasikia? Nimekustahi kwa muda mrefu sana.
Ondoka.
Wenye kiburi wa hivi nawapenda sana ujue.
We.
Sawa? Nitakufumua. Ushakupigwa? Ushakupigwa?
Ondoka, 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 ondoka.
Unanijua? Anyway, una bahati.
Ukibidi naona ufagio nenda nao, nenda. Naona kwenu hamna ufagio, ondoka.
Una bahati, una bahati, una bahati nipo kwenu ujue, sawa?
Kwenu hamna mifagio, nenda nao basi.
Unasikia shemu?
Ondoka hapa.
Siwezi kwenda mfagio mimi.
Lina hayupo, ondoka.
Nini sasa? Sikia shemeji, sijaja kwa shari hapo ujue, sawa? Na kuheshimu, subiri sasa shemeji, sawa?
Ondoka, Lina hayupo. Hujaja kwa shari ndio, lakini kamtafute ndugu yangu hapa hayupo, ondoka.
Sijaja kwa shari.
Ondoka. Ondoka.
Pole nifukuze.
Na sikufukuzi ila nakwambia nenda kamtafute mdogo wangu. Ondoka, ondoka, ondoka.
Usinisukume, nitaondoka, taondoka mwenyewe ujue.
Nasema ondoka.
Unasikia? Taondoka mwenyewe usinifukuze.
Hey.
Wewe.
We.
Una bahati.
Hizo bangi zako za saa 7 mchana hizo.
Una bahati, una bahati.
Hizo bangi zako za saa 7 mchana wapelekea huko huko.
Na kesho narudi.
Muone. Nenda mbele kama unarudi nyuma.
Kesho narudi. Wewe.
Yeye mdogo wangu alikutoa wapi? Eti Lina yuko hapa. Lina, ulimtolea shilingi ngapi wewe? Una hela wewe? Mdogo wangu naona unapenda kujichanganya na mamtu ambaye hana hata maana. Mdogo wangu naona unapenda. Yaani mwanaume mwenyewe haeleweki. Anakuja kufanya fujo hapa na wewe ulishaona ni mwanaume.
Dadangu wewe umezidi, umezidi hata kama mtu
Yaani bora nilikwambia bora ungeolewa na Juma lakini sio kile.
At least na mimi niliolewa, wewe umeolewa dadangu kweli?
Ndio maana Ndio maana wanaume watakuja wanaume wazuri.
mdomo dadangu. sio vizuri mtu anapokuwa umpendi, jaribu basi kumheshimu hata kidogo.
Ona uzuri Anaenda kukufuja uzuri wako kana nini kale?
Hiyo sio sawa.
Umekang'ang'ania.
At least na mimi ambaye niko na mwanaume ambaye hana kitu.
Kwa kweli, yaani
Unazingua bwana.
Hivi nikuulize swali, unampenda yule bwana? Eh?
Hata kama dada yangu na wewe naye umezidi, kulikuwa na haja gani ya kumgombeza hivyo shemeji yako wewe?
Kwa hiyo bado unampenda yule bwana, si ndio? Nakuuliza unampenda? Sina kuuliza wewe Lina, unampenda yule bwana?
Hata kama tambua yule ni shemeji yako amekuja hapa nyumbani, kupaswa kumgombeza kiasi hicho.
Sasa nisikilize nikwambie.
Yule ni mume wangu dada yangu.
Nisikilize nikwambie, hata kama ni mume wako aje na heshima hapa nyumbani.
Amekuja kwa heshima lakini wewe hujataka kumheshimu. Laiti ungemheshimu naye angekuheshimu.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Kwa hiyo nakuuliza unampenda?
Ndio nampenda.
Ah, kama unampenda basi beba vifurushi vyako uende kwa huyo bwana wako. Usikie unatupigia kelele hapa. Asubuhi asubuhi anakuja kwenye majumba ya watu anauliza Lina Lina. Naomba beba vifurushi vyako uende kwa bwana wako.
Wewe kilichokuacha ni kitu gani?
Naomba ubebe vifurushi vyako uondoke, tumekuchoka na huyo bwana wako huyo.
Shida.
Mwanaume mwenyewe bangi za saa 7 mchana huyo unamweza wapi? Zuri unakuja kuchukua kile cha ovyo ovyo kile. Ni mtu chenyewe kaa kijiti. Ah. Yaani mdogo wangu na wewe, yaani nampenda, sio bebe vifurushi vyako uondoke. Imekuleta nini hapa kwetu? Ama kuja kutupigia tena huyo bwana wako. Au unacheza mchezo wa kombolela wa kujificha? Yeye ndo kaja kutafuta hapa. Hapa uondoke. Kuna watu sawa? Sawa. Yaani wewe Lina unakuja unitambua huko ndani jamani.